Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu msikilizaji, karibu tena kwa mara nyingine katika kutusikiliza kwenye chaneli yako pendwa, na kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye channel yako pendwa. Na leo tuna shekhe wetu ama tuna mgeni wetu ambaye atajitambulisha mwenyewe. Falyatafaddal mashkura ya sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, jambo la kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Mimi naitwa kwa jina la SHADAD QAASIM Abu Juhaifa. Ni mzaliwa na mkazi wa mji wa Goma.
Naam shekhe wangu, swali la kwanza ni kuhusu, tumesikia vurugu sana iko katika mji wa Goma, iko baina ya nyinyi na Markaz Al-Furqan. Sasa tunataka tujui nini shida ambayo iko baina ya nyinyi na Markaz Al-Furqani, tatizo liko wapi na konfli ilianzia wapi ili mfike katika sehemu ambayo ya kujibishana mitandaoni. Naam Sheikh.
Kuhusiana na swali lako ambalo umeuliza sababu ya vurugu au mvutano na yani kutoelewana ambako kunaendelea kwenye saha ya da'wa mjini Goma na kuchafuliwa kwa mitandao ya kijamii, watu wakavutana na kutupiana maneno makali makali. Mimi kutokana na ufahamu wangu wa yani mwanzo wa fitna hii, naweza nikasema kwamba fitna hii imesababishwa na mambo mawili makuu. Pana janib ya kidunia, yani pana upande ambao fitna imesababishwa na mambo ambayo naweza nikasema ni mambo ya kidunia. Vile vile upande wa pili pana jambo la kimanhaj, na jambo hilo ndo ambalo limekuja sasa kuikuza fitna zaidi na kuifanya kubwa na hata kuisagaza, kwa sababu wakati fitna zilikuwa yani mahsura au yani zinaishia kwenye tofauti za kidunia, jambo lilikuwa halijatoka nje yani kwa shakli ambayo tunaiona hivi sasa. Lakini wakati jambo la manhaj na tofauti kwenye manhaj liliingia ndani yake, ndiyo jambo likazagaza kwenye mitandao na mkashuhudia hayo ambayo mnayashuhudia hivi sasa. Lakini kuyaelezea hayo mambo mawili yote inahitajia muda na tafsiri ambazo zitakuwa zinaweza zikakuwa ndefu kidogo. Hiyo kwa ufupi ndo sababu ya mizozo ambayo inaonekana kwenye saha ya da'wa na baina ya watu ambao wote wanajinasibisha na manhaji ya as-salaf, yani baina ya wale ambao wanaonekana kwamba ni kundi mbili tofauti na kundi zote wote wanadai kwamba ni masalafi.
Naam Sheikh wangu, ndio tumekusikia na tumefaidika zaidi kwa yale ambayo umetupatia. Naam, kwa yale mawili ambayo ulituambia katika mizozo iko inagawanyika katika mambo mawili, tulitaka ugusie moja moja. Tunataka yani ufupishe yale masala mawili ambayo ilituma vurugu inakuwa katika mji wa Goma baina ya masalafi. Naam.
Naam, hiyo ilikuwa ni janib ya mambo ya kidunia. Ilikuwa ni janib ya mambo ya kidunia na nimeelezea kwa ufupi ikhtisaran. Ama kusikana na janib ya mambo ya kidini ni kwamba kama tunavyofahamu mwalimu mkuu wa Markaz Al-Furqan ana baadhi ya itijahat ambazo zinaenda kinyume na usawa, yani zinaenda kinyume na jinsi mambo yanavyotakiwa. Miongoni mwazo ni kuathirika kwake na shekhe mmoja katika mashekhe wa Yemen ambaye anaitwa Yahya ibn Ali al-Hajuri au al-Hajwari. Bwana huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa al-Allama al-Muhaddith Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu rahmatan wasi'a, bali ni katika warithi, ni katika yani yeye ndio ambaye amerithi kiti chake na akawa mwalimu mkuu kwenye markazi yake ya Dammaj baada ya kufariki kwa Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Lakini baada ya yeye kukaa kwenye kiti hicho, aliqarrir baadhi ya mambo, aliqarrir baadhi ya masail ambazo kwa takriri zake hizo za hizo masail au takrirati zake hizo alikhalif baadhi ya usul za ahli sunnati wal jamaa. Na baada ya mukhalafa zake hizo alinasihiwa na wanawachuoni wakubwa walimpa nasaha, lakini ma'al asaf al-asif hakuweza kusikia nasaha zao na akafanya israr kwenye hizo mawaqif zake na misimamo yake. Baada ya hayo basi wanawachuoni wakubwa kabisa wa Ahlu Sunna wal Jamaa wakamtahadharisha na kuambia watu waepukane naye na waachane na fikra zake na wala wasisome kwake, na wale ambao yani walikuwa na nia kwenda Dammaj kusoma basi wasiende kwake, bali waelekee katika sehemu na katika sehemu zingine na katika marakiz zingine za Ahli Sunna wal Jamaa. Miongoni mwa ulama waliomtahadharisha na kusema kwamba hafai ni Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala. Na Sheikh Rabi' ni katika wanawachuoni wakubwa wa hadith, kwa sababu aliwahi kuwa rais qismi sunna au qismi alhadith kwenye Aljamia Alislamia ya Madina, tena zama za Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Na amesifika na yani amesifiwa na wanawachuoni wengi, miongoni mwao Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, akamsifu kwamba yeye ni hamil liwai aljarh wat-ta'dil fi asrina hadha, au hamil rayati aljarh wat-ta'dil fi asrina hadha, yani ndio ambaye ameshikilia bendera ya aljarh wat-ta'dil. Na aljarh wat-ta'dil, aljarh ni kuwajeruhi watu, yani mukhalifun, kusema yuko na kadha na kadha na kadha, na ta'dil ni kuwapatia tazkia. Kwa hiyo amesifika kwa jambo hilo na umma wa Kiislam au wana wa elimu wamemshuhudia kwenye jambo hilo, na kupitia kazi zake na juhudi zake wamebainika wazushi wengi na watu ambao yani walikuwa wana bidhaa zao zimestiriwa, yani walikuwa wamestiriwa, lakini kutokana na yeye wamewekwa wazi na watu wamejua uovu wao. Yule ni wa kwanza katika watu ambao walimjeruhi na kusema kwamba watu wasome kwake na waachane na misimamo yake. Miongoni mwao ni Sheikh Al-Allama Ubaid Al-Jabiri. Sheikh Ubaid Al-Jabiri vile vile ni katika wanawachuoni wakubwa wa Madina, Allah mrehemu, katika watu ambao walimjeruhi, bali alitumia maneno makali kwake mpaka akamwita kwamba Yahya al-Hajuri ni ahmaq, yani ni mpumbavu kutokana na badhaa ya ulimi wake, yani ulimi wake mchafu, kuzungumza ndugu zake Waislamu na kuzungumza maulama kwa maneno makali, yani utazani ni wanafunzi wake, hali ya kwamba ni watu ambao yani wana daraja moja au ni generation moja na mwalimu wake Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah. Miongoni mwa ulama ambao walimjeruhi vile vile ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi rahimahullahu ta'ala, Ambaye ni katika walimu wake pia, yani ni katika walimu wa Yahya al-Hajuri, amemfundisha baadhi ya mambo. Miongoni mwao ni Sheikh Al-Muhaddith Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Huyu bado yupo Jamia al-Islamia na bado anafundisha kwenye qismu ya hadith, qismu ya as-sunna wa ulumuha, na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo kutokana na yeye nani Abdul Hakim Muhindo kutaasab na kuathirika na jamaa huyu, ile vile vile ni miongoni mwa furqa, kuanzisha furqa, kwa sababu jamaa huyu amekhalif baadhi ya usul za Ahli Sunna wal Jamaa na maulama wale ambao tumewataja na wengine, bali Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala amewahi kuulizwa kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo anayo Hajuri bila kutajiwa kama Hajuri ndio ambaye ana zile mikhalafati, yani wanamtajia kwa mfano mtu ambaye atasema kadha wa kadha, ipi hukumu yake? Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala akayaponda madhehebu ya Yahya Al-Hajuri na kuponda hizo misimamo zake na wengineo katika ahlul ilmi al-kibar. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba yeye ndani Abdul Hakim Muhindo anamtetea na kumfanyia difaa jamaa huyo kwa sababu ameathirika naye, na nadhani ni kutokana na walimu wake. Maana nafahamu au nimewahi kuambia baadhi ya walimu wake kule Afrika du Sud ndio ambaye wamemweka ndani yake fikra.